Zuchu pamoja na Diamond Platnumz bado wanahisiwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na hii yote inatokana na video pamoja na picha mbalimbali ambazo Zuchu amekuwa akiposti sasa hivi zikimuonesha yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa mfano, siku ya Jumamosi Zuchu alirekodi video nzuri kabisa akimuonesha anafanya mazoezi, na sasa hivi inaonekana anataka kuwa na muonekano mzuri zaidi wa sura pamoja na shepu ili azidi kumkosha sana msanii Diamond Platnumz. Hivi bado Tanzania pamoja na wafuatiliaji wazuri kabisa wa mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, tunaamini kabisa kwamba sasa hivi hawa watu wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na jana kuna comment moja ambayo Zuchu alitoa kwa shabiki akasema, hauwezi ukajilinganisha mimi na wewe kwa sababu mimi na pesa na mume wangu pia na pesa, vitu kama hivyo. Basi watu wakahisi moja kwa moja kwamba Zuchu anatamba sana kuwa na Diamond Platnumz. Lakini kama ambavyo unajua, tabia moja ya Diamond Platnumz ni kutodumu na wanawake ambao wamekuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, na mbaya zaidi ukishamzalia tu Diamond Platnumz anakusahau kabisa. Hivyo watu wengi wanamsihi sana sasa hivi Zuchu kwamba asijaribu kushika mimba ya Diamond Platnumz, kwa sababu akishika tu mimba hiyo ndiyo inakuwa tiketi ya kuachana na Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo ambalo limetokea, kuna jambo ambalo limeonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz na linaweza likahatarisha kabisa mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Of course, kama unakumbuka vizuri, tarehe 20 na kitu hivi msanii Diamond Platnumz alienda pale Wasafi kuintroduce rasmi kabisa EP ambayo aliachia. Ndani ya hiyo EP kuna nyimbo zaidi ya 10, lakini kuna warembo watatu ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kumsupport Diamond Platnumz alivyokuwa anatambulisha, na warembo hawa wakawa wanacheza pembeni, kama unakumbuka vizuri au kama ulitamwona Diamond Platnumz akiwa na warembo. Lakini kuna huyu mrembo ambaye Diamond Platnumz alikuwa naye karibu kabisa, ni mrembo mweusi, ana nywele fupi, na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anamweka karibu siku hii, watu wakahisi kwamba huenda kuna kitu kitokee kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo. Huyu mrembo anaitwa Rahima. Rahima alivyoonekana pale, watu wengi wakawa na wasiwasi na Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo, kwa sababu Diamond Platnumz alionekana kabisa amepay attention sana kwa huyu mrembo. Sasa cha kushangaza zaidi, jana Diamond Platnumz alimposti huyu mrembo akicheza wimbo wa Fine, lakini pia tukaingia kwenye account ya Instagram ya huyu mrembo ambaye ina followers zaidi ya 10,000. Ukiingia pale utakutana na picha mbalimbali nzuri kabisa, ni modo anapiga picha nzuri kabisa, lakini ukiingia Insta story pale tukakutana na video ambayo inamuonesha yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Alafu ilikuwa ni usiku, watu wakasema hapa kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa nini huyu mrembo afikie hatua sasa ameenda hadi nyumbani kwa Diamond Platnumz? Kuna shughuli gani ambayo anaifanya usiku ule? Hivyo maswali pamoja na hofu ikatanda, na watu wakasema kama Zuchu basi hakuwepo mule ndani, basi mambo tayari yameharibika, kwa sababu Diamond Platnumz anajulikana kabisa, na mbaya zaidi huyu mrembo alionekana siku ile ya uzinduzi au promotion ya album ya EP ya Diamond Platnumz iliyofanyika tarehe 20 March pale Wasafi. Hivyo watu wengi wakawa na hofu kwamba huenda Diamond Platnumz alimcrush huyu dada, kwa sababu jinsi alivyokuwa anamtazama, jinsi alivyo pay attention kwa huyu dada, iliashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Na sasa hivi ndo hivyo tunamuona huyu dada yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Zuchu alikuwa wapi? Mimi na wewe hatujui, lakini huyu dada alikuwa anacheza pale, na nyuma pale alipokuwa anacheza kuna sahani ambazo zimeandaliwa special kabisa ya chakula cha jioni. Hivyo huenda ilikuwa ni date au ilikuwa ni appointment kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hili. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kuminya alama kengele, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana, naitwa Hansi.